Wawakilishi pekee wa Tanzania katika kombe la klabu bingwa Afrika, Simba Sports Club leo walikuwa dimbani kwa Benjamin William Mkapa wakikabiliana na Galaxy ya nchini Botswana, ambapo matokeo ya mechi hiyo ni goli 3 kwa Galaxy, 1 kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba anayahaga mashindano haya katika klabu bingwa Afrika na kuelekea kombe la shirikisho la Afrika. Ndoto ya Simba kuelekea makundi imetimia hapa hii leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Simba kwenye kipindi cha kwanza aliweza kuongoza goli kupitia kwa Larry Bwalya katika dakika ya 39 ya mchezo. Kipindi cha pili wameingia tena Galaxy aliweza kujiandikia goli la kwanza, ambapo ubao ukiwa unasomeka goli 1-1, na dakika hiyo hiyo ya kipindi cha pili ndani ya dakika ya 40, ndani ya dakika 60 goli la pili liliweza kufungwa, na ndani ya dakika ya 85 Galaxy waliweza kuikandamiza goli la tatu na ubao ukisomeka goli 3-1. Kwa hiyo Simba rasmi anayaaga mashindano ya klabu bingwa Afrika, inakuwa ni timu ya pili ya Tanzania ambapo katika kushiriki kombe la klabu bingwa Afrika baada ya Yanga kutolewa na Rivers, na leo hii Simba aliweza kutolewa na Galaxy ya nchini Botswana. Kwa hiyo Simba yeye ana faida, anaenda kuangukia kombe la shirikisho la Afrika, ambapo huko ndipo patakuwa ni nafasi yake kwa majuma haya yatakayofuata. Ndoto ya Simba imetimia au Galaxy wameweza kuizima katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo 2GENDAH TV tumekuletea update nzima ya mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo wa Simba dhidi ya Galaxy. Kwa hiyo tunakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.